Msanii gani?
Tayari mimi nishakuwa naye kwa kwangu ni private, kwa watu surprise hawezi kujua. Sasa mimi ndo nilikuwa na surprise. Kisha surprise.
Ushamba Vibe itachukua masaa mangapi? Aisee, mambo vipi? Hapa ni Talent TV. Kwa mara nyingine tena tuko na brother yetu hapa, atajitambulisha majina yake, anaitwa nani na atatuambia kwa nini tuko naye hapa. Tuko bien, twende sambamba. Brother, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Ah, fresh. Bro, unaitwa nani bro?
Kwa majina, so naweza nikasema na majina mengi tu moja. Jina langu kabisa ya kuzaliwa inaitwa Boniface. Jina zingine wanajua kuniita Raj, Baba D, BK, Cooper Black. Nikisema naanza kusema majina siwezi kuyamaliza kwa ndo majina yenyewe yanajulikana zaidi, lakini jina linalojulikana zaidi Baba D au Raj au BK.
Leo ni paswa kichwa, majina mengi.
Hatari sana.
Ya vizuri Baba D. Kama mimi nakufahamu kwa jina la Bone Baba D. So brother, hilo jina lako la Baba D lilikujaje?
Ile jina Baba D lilikuja nikizania ilikuwa tangia Afrika. Kwa nilipitiaga rafiki yangu kakangu alikuwa anaitwa Didi Kofi. Sasa nilipendaga ile jina sana Didi Kofi. Kwa nikasema kwa nini mimi nisikuwe na nickname fulani hivi? Lakini jamaa wangu akasema mimi nikiwaona kama unakaka kibaba baba hivi, kwa hiyo nikikupanga Baba D inakuwaje? Nikaona kama hiyo inaenda hivi yani, nikasema acha nipite nayo. Nikapita nayo nikakuwa na nikaandika kwenye madaftari nini Baba D Baba D. Kwa kila mtu akakuwa anaisoma hivi Baba D Baba D, kwa nikianza kudance music kwa kila mtu anachukulia Baba D Baba D Baba D Baba D, na ndo kama ikaenda viral hivyo. Ikakuwa jina kabisa official, kila mtu Baba D Baba D, kwa hivyo yani.
Oh, niko good. Brother, nataka nijue cause kuna sherehe ambayo imepostiwa mitandaoni, kuna inapostiwa zaidi sana wewe, yani kwenye Instagram yako unaposti sana mambo ya sherehe.
Yeah.
Hiyo sherehe inaitwa Ushamba Party kama ulivyoandika.
Yes sir. Yeah.
So Ushamba Party inahusiana na nini?
Ushamba Party nikizani ushonaga wengi washafanyaga show za Ushamba Party, ni kama vile ni mwendoko zile za zamani zile, zile fashion za zamani zile, kama vile Tupac alikuwa anavaa zamani, ni vitu vya zakale vile vilipendwaga, ndo maana yake. Yani tuseme tunatia tu ushamba kwa sababu tuseme ni show hizi vilipendwaga zile nguo za zamani, kwa ndo kitu tunachiandaa sasa hizi. Kwa hiyo nikaona no, kwa nini tupite, kwa sababu nilipitaga na ya white party, watu tunavaa tu white full white, iliendaga vizuri na ilikuwa viral, kwa watu walijaa wengi, ilikuwa nyumi la kutosha. Kwa hiyo nikaona kwa nini siandae kitu hicho tofauti kidogo, kwa watu ja kukifanya hapa na sijaonaga show yote hapa wanafanya hiyo kitu ama party yoyote wanafanya hiyo kitu. Kwa ikabidi nione nitumie njia ili tutengeneze hiki kitu cha Ushamba Party. Kwa ndio maana nimeweka hiyo, sababu sijawahi kuona mtu anachokifanya. Kwa hiyo siku ile itakuwa ni hatari sana. Naweza sema watu wangu wa nguvu, msubiri muone hiki kitu kinapokuja hivi karibuni, kwa hiyo kitakuwa hatari sana.
Ushamba Party itafanyika tariki ngapi?
Itakuwa mwezi wa 8 tarehe 12.
Mwezi wa 8 tariki 12.
Yeah.
Iko good. Kiingilio cha Ushamba Party, kuingia pale inatakiwa ulipe au utaenda ni bure?
First of all itakuwa bure kwa sababu niliwekaga bure before. Kwa hiyo nikasema hii cha muhimu tunasapotiana. Kwa hiyo tunaweza kusema ni bure lakini tunasapotiana, sio wote vijana bado tuna hustle na hivi vitu, kwa hiyo tunasapotiana. Kwa hiyo kuna kiingilio, kwa kiingilio pale ni $20 ya kawaida tu, mtu wa kawaida ukitaka kukaa VIP wenyewe kuna za vineni vyopa zile wanasemaga mambo yale, si unaelewa vitu vya moshi moshi nini, si unaelewa.
Vile vyupa vile.
Kwa hiyo pale unaweza kulipa $20.
Tori kwa vyupa. Yani VIP tori dollars.
VIP ya VIP $20.
Nikisema kwamba timu nataka nije na mchumba wangu, nitalipia ngapi?
Kwa mchumba wako kama unapenda kukaa VIP, kwa sababu kule VIP pana changamoto kidogo, kwa sababu kutakuwa vitu vingi vingi ni unaelewa. Kwa hiyo kama unapenda kwenda kule na mchumba wako VIP kule, yani hiyo $20. So big deal, sijaua watu leo.
Hajataka kuua.
Sijaua watu.
Kwa kapo.
Napita tu bila wasiwasi.
Maandalizi ni makubwa au ya kawaida tu?
Naweza sema ni maandalizi sasa ni makubwa pia na ya kawaida pia, kwa sababu siwezi nikajua, kwa sababu tunaangalia na jinsi promo inaenda na tunaangalia jinsi watu wanazidi kutupush. Nashukuru sana watu wanazidi kunipush pia, na post vitu tofauti nao na push upande wao wanavyoweza. Kwa hiyo tunasubiri tu that day. Kwa hiyo tunasubiri that day, yep.
Wow. Kwa aliko zimeisha.
Liko sijaisha bado zipo za kumwaga, kwa sababu huwezi kumaliza, kwa sababu na liko zaidi ya 200 zile niliprint kwa kama vile 250 ndo zimeshaenda. So bado za kutoka nje ndo sijajua kamili, kwa sababu sijapewa taarifa yoyote ile. Kwa hiyo nasubiri nipewe taarifa.
Wow.
Kwa hiyo mtu akitaka kupata invitation anatafuta kwa namba gani, kwa jina gani?
Ya, kwa sababu information yote iko kwenye bango. Majina zangu zote za Instagram ziko kwenye bango, Facebook pale pale na bango ya simu. Kwa hiyo inakuwa iko easy na wengi wanatumia kupitia bango, wanaangalia namba, wananicall. Tunamalizana nao, tunajua jinsi ya kufanya kupata invitation.
Wow. Kumbe itakuwa good sana hiyo sherehe. Tujiandae sisi wenye vyupa.
Vyupa, mzee mjiandae. Na wale wanapendaga kunywa soda wale. Hao soda zitatoka puani aise.
Na atakunywa soda hadi azimie.
Bwana, soda za kumwaga, kila soda ndio unasikiaga itakosa pale. Sababu nimejipanga vya kutosha. So kusema eti nimejipanga vya kutosha mimi mwenyewe kwa sababu na mimi na crew nyuma pia, kwa sababu huwezi kufanya jambo peke yako. Kwa sababu kuna watu wanakupush.
Kwa hiyo ndio msimamizi wa sherehe nzima.
Yeah, mimi ndo msimamizi wa sherehe nzima.
Kwa sherehe yote ni ya kwako, sisi wote tutakuja kukuangalia wewe.
Wanakuja kuangalia nyie, mimi nitia tu ile sherehe pale nyie watu enjoy. Kwa hiyo tutakuwa si wote mchanganyiko. Hata mimi utakuwa shangana mimi pale mlangoni nikalipa.
Ah, imekaaje hivyo?
Ili kwa ku make sense, yani ku make sense like kile kitu jamaa kweli ase iko serious nacho mpaka mwenyewe analipa ujue kweli analipa nini.
Njia tuseme kwanza hiyo njia ya kulipa. Watu tutakuwa tunalipa kwa mfumo gani?
Mlangoni.
Mlangoni?
Ya mlangoni.
Sasa umenipa aliko, naenda na aliko tena pale mlangoni nalipa.
Ya kama unaona kama siku shida kitaka mauzo, sababu wengi saizi washaanza kunipatia cash first of hata sherehe haijafika. So napasha ni sign first. Kwa sababu mwenyewe anajua sign yangu, kwa lazima ni sign kwa ile aliko. Bado ukifika pale utamuonesha tu na unapita direct.
Oh.
Unaweza ukanicash out.
Ila kama sija sign, kama haijaonekana sign hakuna kuingia.
Kama haiwezi kupita.
Wow.
Ya paka ni sign.
Kumbe sign yako ndo ingia.
Ndio kila kitu mpaka nipige muhuri. Anijue hivyo, yani wewe barida, yani kama utafanyaje, yani wewe nikuonesha tu direct yani.
Tutegemea utakuwa na shemeji
Pagumu hapo. Anyway, first of all, like natamani yani siku hiyo yani natamani. Yeah, nitajitahidi. Natamani akuwepo pale. Lakini kuna vitu viko nyuma ya mgongo, sidhani kama anaweza kukua. Kwa lakini natamani akuwepo.
au zani.
Sababu siku hiyo watu wanaenda na mishosti pale, itakuwa ni hatari sana.
Unaogopa.
Kwa unakuta mimi mwenyewe tu natupia uwaro wa maana, afu mtoto pembeni hakuna, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo natamani akuwepo. Na nitamake happen mpaka atakuwepo, lakini kuna vitu, kuna swala tu fulani itakuwa sawa, labda atakuwa busy na mambo mengine, lakini natamani atakuwepo.
Kwa ndo tuseme kwamba eti watazamaji wa Talent TV wategemee shemeji yetu, ni ndo itakuwa siku ya kwanza kumuona shemeji yetu,
Nikizani ba not really. Kwa hiyo inaweza kuwa ndo siku ya kwanza kumuona, ama inaweza kuwa ndo sio siku ya kwanza kumuona. Kwa hiyo tusubiri that day.
au utaokota njiani,
Hamna kuna kokota njiani. Sasa akiona na kokota njiani inakuwaje kule nyumbani akikuwa live?
ataumia sana.
Yeah, kwa hiyo so siwezi kufanya hivyo.
Kwenye sherehe kutakuwa wasanii
Yeah, utakuwa sanii.
wataimba.
Yeah, kuna wasanii baadhi wataimba kwa sababu muda ni mwingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuachia tu ndio nyie ndio muenjoy, lazima kuweka burudani kidogo, kwa hiyo pigwa ka sound nini, kwa hiyo inaweza ika make sense.
Tutegemee msanii gani? Yaani wasanii wangapi na utatajia majina yao tuwategemee ambao tutaenda kuwaona kule.
Au ukipita kwenye page yangu ya official BK and Family Baba D, kwa hiyo utakuta kuna wasanii baadhi wako kwenye cover, lakini sio kumaanisha tu ndio wote wataperform. Kwa hiyo itakuwa ni surprise tu, utashangaa jamaa kashika mic na aliamsha.
Kwa haujakuwa na ile kusema kwamba eti huyu ataperform, huyu hataperform.
Tayari mimi nishakuwa nayo, kwa kwangu ni private, kwa watatolewa Friday. Yaani tuseme sherehe kesho, wanatolewa leo rasmi, hao ndio wataperform.
Sasa kuna watu wanasema kwamba eti mimi nitaenda kule kwa sababu nimsikie, yaani nimuone fulani akiimba. Sasa hiyo imekaaje kwa watu kama nao?
Tayari kwa sababu washaona kwenye cover tayari. Kwa washajua tu jamaa yuko kwenye cover, unajua atafanya tukio.
Kwa sababu tuambia kwamba eti Hautawataja na so kila mwenye msanii mwenye ako kwenye cover ataimba.
Ndio maana anasema maana yake kwa itakuwa surprise, surprise huwezi kujua. Sasa mimi ndo nakuwa na surprise. Nisha surprise first watakuwepo na watakuwepo. Kwa hiyo wengine surprise tena kuperform. Yaani wategemee watakuwepo na wataperform pia.
Oh, ndugu msanii, kama umeonekana kwenye bango utaperform, yaani utie 50% ya kuperform, 50% ya kutokuperform.
Yeah. Watu wangu wa nguvu sana hawawezi kuperform.
Kwa usichukie.
Hawawezi kosa kuperform wote wale. Watu wangu wote wa nguvu sana. Ukiona wote nawatia pale wana kishindo chao pia.
Ushamba Vibe itachukua masaa mangapi?
Kwa sababu tunaanza jioni 6 PM tunamaliza na 2 AM. Kwa so utani. Kwa pana mziki mnene.
Mataendelea chakula kwa sababu masaa yote haya si
Ya lazima chakula kikuwepo, lakini sio kusema ndio unakuja kufaidi kula pale. Ndio unashiba kwanza nyumbani first pale unakuwa ni mavirojo virojo vile nini, ushaelewa.
yaani kutakuwa wale makoto makoto.
Ya maokoto maokoto nini. So maanisha tu ndio unataka ndio kuje pale ndio tushibie, hatutaweza kumiliki watu wote hivyo.
Eti ukuwe na mwili kama wa kwangu.
Sasa mwanangu leo kwa jeshi lako unakuja kula kweli? Ah, mwanangu sio mchiriko. Sasa sio harusi eti unajifanya maokoto.
Yeah.
Ya, chakula cha kawaida tu nje kufanya tumbo lako smile, you know.
Unaweza kutuambia kamati yako ikoje, uko nani nani na nani kwenye kamati yako ya hiyo sherehe?
Bwana, kamati ni kubwa na naweza kuwataja, lakini naweza kuwa vibaya pia, kwa sababu kuna wengine wana familia, wana support pia, lakini hawako moyo vitu vya hivyo vya mavibe sana, lakini kusupport wana support, afanye hiyo kitu, lakini atakuwepo kwa kwenye kamati. Kwa ukimtaja unasema mume wangu na anakuwa anaingia vitu vya hivi na hivi na hivyo. Kwa hiyo uwepo kizani baadhi unawajua, kwa hiyo siwezi kuwataja wote na wanajulikana. Kwa hiyo na kwenye cover wawepo kundi fulani hivi kwenye cover, watu wazito hivi kwenye cover wametulia kama watu 8 hivi, ushawaona pale.
Yaani kamati ya watu nane.
Kwa hiyo bado kuna wengine nyuma vile ushaona. Kwa hiyo sisi nikawataja hapo. Kwa hiyo kitu kiko sawa, kitu kiko sawa kabisa.
Aisee, watazamaji wa Talent TV, tutegemee siku hiyo tariki 15,
12
tarehe 12 mwezi wa 8. Tutegemee, yani address iko kwenye bango, kila kitu yani kwenye bango. Yani twende tu pale tuingie Instagram, tafuta Instagram ya Talent TV 13 pale utaona bango, utaona liko iko pale. Ingia Instagram ya Baba D, anaitwa nani?
Baba D only.
Baba D only.
Au unaweza ukaandika BK Raj ukanipata, au ukaandika official kwenye page yetu ya mpya ya Ushamba Party Vibe, so unaandika official BK utaweza tupata pia, au ukaandika Baba D Family, so unaweza tupata.
Yeah.
Kwa tuko kila platform.
Yes. Sasa watazamaji wa Talent TV, yani hiyo sherehe siwezi nikakosa. Je, mwenzangu na mimi utakuwepo? So vyema ukose, maana utatuumiza sana. Tunatamani sana kukuona na tunatamani sana uwepo wako kwenye sherehe, ni wa maana sana. Yajayo yanafurahisha. Talent TV ni yetu sote. Okay, brother, neno moja kwa watazamaji wetu.
Bwana, naweza nikasema asante sana kwa sababu mtakuwepo pale kunisupport. Kwa shukurani, naweza kusema shukurani nzuri na ni jambo njema pia. Kwa sababu gani? Tunasapotiana si wote na si wote tunaianza hizi kazi, tunaelewa na nyinyi ndio bado mmeanza kazi. Kwa hiyo tunaweza kusema yote tunaianza hizi kazi, tunaelewa na nyinyi ndio bado mmeanza kazi. Tunaweza kusema talent show, Talent TV, right? Kwa hiyo Talent TV itakuwepo pale, jamani, msikose kuwa subscribe. Kwa hiyo mwape, endelea kuwafuatilia, mwape view, mwape kila kitu, wote watakuwepo pale live. Kwa hiyo make sure una subscribe ili kupata live mapema. Kama hautafika, kwa ukiingia kwenye Talent TV unaweza kukuta live na ukaangalia tukio zote zinaendelea pale kwenye Ushamba Party. Kwa hiyo ndio hivyo, sina mengi ya kusema sana. Kwa hiyo tukutane that day, itakuwa vibe. Kwa hiyo tukutane tuseme.
Say, Talent TV ni yetu sote. Usikose kusubscribe, like na kucomment. Pia usikose kushare ili na mwenzako apate habari kama na hiyo, habari mpya, habari nzuri sana. Tuko bien. Talent TV ni yetu sote.